Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 10 Septemba. Wazo letu, unapotaka kufanikiwa kila hatua dua. Unapotaka kufanikiwa kila hatua dua. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 6 mstari wa 12. Yesu aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Ndugu msikilizaji, mtoto wa miaka 4 aliona picha ya Yesu akisali. Aliuliza kuhusu alichokuwa anafanya Yesu katika picha hiyo. Aliambiwa kuwa Yesu Kristo alikuwa anasali. Mtoto alizidi kuuliza, anasali kwa nani? Alijibiwa anasali kwa Mungu. Mtoto alishangaa, lakini Yesu ni Mungu. Aliambiwa anasali kwa Mungu Baba. Mtakatifu Sipiriani alisema, kama alisali yeye ambaye hakuwa na dhambi, mdhambi hana budi kusali zaidi. Mwisho wa kunukuu. Mwinjili Luka anaeleza kwamba Yesu alikuwa akisali katika matukio muhimu au kabla ya maamuzi muhimu. Uteuzi wa mitume 12 ulifika baada ya kusali usiku kucha. Musa alitumia mtindo kama huu. Alisali mlimani akipokea maelekezo kuhusu wasaidizi. Tunasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 24 na juu ya warithi wake, kitabu cha Hesabu sura ya 27 mstari wa 15 hadi wa 23. Kanuni ya sala ni kanuni ya mavuno. Ukipanda haba katika sala utavuna haba. Ukipanda kwa wingi katika sala utavuna kwa wingi. Tatizo ni kuwa tunajaribu kupata kutoka juhudi zetu ambacho hatujapanda. Yeye ambaye amejifunza kusali amejifunza siri ya mafanikio. Nyuma ya mafanikio kuna magoti yaliyopigwa. Sala inapanua moyo mpaka unaweza kubeba zawadi ya Mungu mwenyewe. Tumuige Bwana wetu Yesu Kristo katika kusali. Tunahitaji kupata nguvu kutoka kwa Mungu kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku. Kila hatua iwepo dua. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji. Kwa nini kila hatua tuwe na dua? Ni matukio yapi muhimu ambayo kwayo unahitaji nguvu ya sala? Hadithi juu ya mtoto aliyeona picha ya Yesu anasali na kufundisha nini? Tusali na kuomba. E Bwana wetu Yesu Kristo, utufundishe kusali kabla ya maamuzi magumu na matukio magumu. Tufundishe kusali kila mara. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niyekuletea tafakari unapotaka kufanikiwa kila hatua dua. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba, Catholic Bookshop Msimbazi Center Dar es Salaam, na duka la vitabu RC Bookshop Musoma, na duka la vitabu Ramosh Catholic Bookshop. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu kupitia tovuti www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.